Kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava Kibongo Bongo, hapa tunamzungumzia CEO wa Next Level Music Rayvanny Vanny Boy, moja kati ya wasanii ambao Kibongo Bongo anafanya vizuri sana kwenye pande za Bongo Flava na vitu kama hivyo hapo. Sasa Rayvanny moja kati ya wasanii ambao wanaishi maisha yao private, yani hapendi kuweka vitu vyake mtandaoni. So sometime hata kama anaweza akaposti picha akiwa na familia yake, lakini kuna vitu ambavyo behind vinaendelea kati yake na familia yake, lakini anapenda kuvificha, hapendi kuweka wazi ili watu waweze kujua. Na hii imetokana na yeye mwenyewe baada ya kumleta Fayvanny kwenye mitandao, kwa sababu watu wengi walikuwa hawamtambui Fayvanny baada ya kuwa kwenye mahusiano naye. So Rayvanny akampa fame, akampa umaarufu na nini, mwisho wa siku ikaja ikaleta misuguano hapa na pale, wakajikuta wawili wao wanatengana. So tayari Rayvanny amezaa mtoto mmoja na Fayvanny ambaye ni mtoto wa kiume na sasa hivi ni mkubwa tu. Kwa hiyo baada ya Rayvanny kutengana na Fayvanny, akajikuta anadondokea kwenye mahusiano na Paula. So mahusiano haya ya kudumu muda mrefu sana, wakajikuta pia wameachana. Na hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu namna ambavyo Rayvanny bado alikuwa na mapenzi ya dhati na mzazi mwenzake. So baada ya kutengana, Paula akawa ameingia kwenye mahusiano na Marioo. Kwa hiyo ikawa hivyo. So sasa hivi Rayvanny yupo kwenye mahusiano na Fayvanny, lakini kwa takriban miaka yote ambayo amekuwa kwenye mahusiano, wapo tu kwenye mahusiano yale ya kudate, lakini sio official kwamba wamefunga ndoa, hapana. Japokuwa mara kadhaa kama utakuwa umepita kwenye peji ya Fayvanny, amekuwa akimpost sana Rayvanny na kuandika caption za kumuita si mume wake, lakini pia last week pia aliweza kumpost Rayvanny na kumtakia pongezi kwenye ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, so akamuita mume wake. So comment zikawa nyingi sana, watu wakimrushia maneno wakisema kwamba haujafika stage ya kumuita mume kwa sababu haujafunga ndoa na Rayvanny. Japokuwa Rayvanny ashamchukua Fayvanny na kumpeleka nyumbani kwao kule Mbeya kumtambulisha na nini na vitu kama hivyo, lakini swala la ndoa au kufunga naye ndoa, hilo ndio kidogo limekuwa kama mtihani. Sasa kupitia mtandao wa Instagram, Fayvanny mwenyewe ameweza kuposti na kumwambia Rayvanny kwamba time inaenda, pengine unafikiria kunioa lini. Kwa hiyo amejizuia kwa muda mrefu, lakini ameamua kuweka hisia zake wazi namna ambavyo anatamani siku moja itokee aweze kufunga ndoa na Rayvanny. Sasa baada ya Fayvanny kuposti hiyo caption na kusema kwamba Rayvanny atamuoa lini, so comment zimekuwa nyingi sana kwa sababu watu wamekuwa wakimwataki Fayvanny na kusema kwamba wewe ushazalishwa, ushatumika, inabidi utulie tu, upumzike nyumbani ulee mtoto na vitu kama hivyo hapo. Lakini swala la ndoa kwa Rayvanny inabidi usahau kabisa, usije ukafikiria siku moja Rayvanny atakuja kuwa. Hizo ndo comment za mashabiki ambazo wamekuwa wakimwattack Fayvanny. Lakini kwa upande wa Rayvanny mwenyewe hakucomment kitu chochote kwenye hiyo caption, so amekaa kimya. Lakini watu wamekuwa wakiendelea kumrushia maneno ambayo sio mazuri Fayvanny na kusema kwamba pengine kama Rayvanny angekuwa na nia ya kukuoa basi angeshakuoa muda mrefu sana. Ukae ujifikirie sasa hivi ni miaka mingapi imepita, mtoto ameshakuwa mkubwa, lakini why hakuoi? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo hapo. So comment zimekuwa nyingi sana kwa Fayvanny. So unaweza kulike video hii, lakini unaweza kushare na wengine. Ciao.